Sikiliza sasa, unaamini nini? Yesu Kristo amesema, je, nitakaporudi nitaikuta imani? Waebrania 11:6 Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ni ipi? Sio ile ya karama ya kuamini mtu anapokea uponyaji, ya kuamini mtu anavuka kwenye magumu. Pasipo imani, manake pasipo misingi ya imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Misingi, hebu sema misingi ya imani. Sasa somo hapo linaitwa misingi ya imani, lakini nataka nichukue kati ya misingi ya imani 16, nitachukua mmoja nitauongea leo. Amen. Kwa somo letu la leo linaitwa misingi ya, lakini nachukua kipengele hiki kimoja kati ya hiyo kinaitwa wokovu. Leo nataka niongee juu ya wokovu. Misingi ya imani iko aina mbili. Moja, misingi iliyokosewa, iliyopotoshwa, misingi iliyochuja, na ilianzia kwa Askofu Gregory wa kwanza mwaka wa 520 BK. Yeye ndiye aliyeingiza ndani ya wokovu mambo yasiyotakiwa, na haya mambo yasiyotakiwa ndiyo yamevuruga wokovu mpaka leo. Tunapoita mtu kuokoka, anaona kuokoka kama kubadilisha dini. Kuokoka sio kubadilisha dini. Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni imani sahihi, imani ya kweli. Amen. Na ambaye hajaokoka hana imani ya kweli, ila ana imani bandia. Kwa nini? Mimi nimezaliwa kule Butiama, kuna sehemu panaitwa Buhemba. Pale Buhemba wanachimba dhahabu. Wale wachimbaji maduara yao wanapokata dhahabu wanapanga njama kuwaibia makota. Makota wanasikia sasa siri leo na wataborea, maana na wao ni wadau wa TV hii inasikilizwa. Wale wachimbaji wanapanga njama kuwaibia makota. Makota ni wale wanaonunua dhahabu. Kwa hiyo hawa wachimbaji wamechimba dhahabu imeisha, na hawawezi wakarudi nyumbani, wana familia zao, inabidi watengeneze kitu kinaitwa katumba. Katumba, katumba maana yake ni dhahabu feki, ila inafanana sana na original. Hali hiyo nimeiona pia kwa watu wanaotengeneza pesa bandia. Siku moja nilikuwa pale Sirari, nimefungua duka pale, nimemwambia mama, kaa dukani upate 200 200, wakati mimi nazunguka Tanzania kumsema Yesu kama Mwokozi. Sina muda wa kuniomba matumizi, kwa hiyo fanya hivyo. Hata saizi nimempa ka biashara, nimemwambia usiniombe matumizi, unataka matumizi, biashara hiyo, usinisumbue kwa jina la Yesu. Ananisikia. Haleluya, haleluya, munasikia? Kwa hiyo hawa watu wa fedha na wao ziko fedha original na bandia. Sasa siku moja Mama yuko dukani anauza, baba mmoja akaja akatoa pesa bandia akampa ya shilingi 10,000. Amemaliza kumhudumia vitu vya 3,000, amempa change ile. Sasa anashika ile fedha vizuri ili aihifadhi kwenye zingine, anakuta ni bandia na mtu haonekani. Mama mchungaji wangu alipewa pesa bandia. Kwa nini? Sema inafanana sana na original. Sema hivyo. Ndivyo ilivyo na misingi. Wazee wangu mnanisikia vizuri? Asante kwa Yesu, ninyi ndio walezi wangu hapa. Nikiwa Mtera na kuwa na amani sana kuliko sehemu nyingine yoyote, niwaambie leo sasa. Piga kelele na vigelegele kwa Yesu. Nimewaamini hawa baba hawa wanilee. Manake nina mtu anayenikosoa. Nikishuka hapo ananiambia pale ulikanyaga meza vibaya. Wewe unakanyaga hivi. Unasikia? Sikia nikuelekeze kitu cha muhimu, halafu nikuombee. Nataka kumaliza hivyo. Sikiliza vizuri. Imani ya tano ambayo ni misingi ya imani, maana yake unaamini nini? Hicho unachokiamini unakiabudu ni kitu gani? Sasa hapa ndipo tunapoachana. Wapo wanaoamini kwamba Mungu yupo na anapaswa kuabudiwa, lakini ukimwabudu hata kama unakunywa pombe sio vibaya. Nikikukuta una mchungaji huyo ambaye anakusarisha na bado anakuambia onja kidogo usilewe, nakwambia wewe na mchungaji wako mmeamini vibaya. Amen. Kwa hiyo tuna aina mbili za imani. Hii imani ya kweli ina mambo 16 kama nilivyokuambia, na moja ya jambo ni wokovu. Wokovu ni imani ya kweli. Nataka nione watu waliookoka. Nyosha mikono juu niwaone. Wote hao umeokoka. Na wewe ambaye hujaokoka, jiandae kuokoka jioni ya leo. Sasa hili eneo la wokovu ni rahisi ukasema umeokoka, lakini leo nataka nikwambie, Yesu anasema msifurahie kwa vile mapepo yanawatii, msifurahie kwa vile munaimba, msifurahie kwa vile munahubiri Injili, msifurahie kwa vile mmetoa gharama kujenga kanisa, msifurahie kwa vile mmetoa gharama kununua vyombo. Haya yote ni mazuri, lakini furaha yako iwe jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, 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 uzima wa milele. Hiyo ndio iwe furaha yako. Sasa hapo nikiuliza, nani anajua jina lake lipo kwenye kitabu cha uzima? Mikono itarudi kwa yote vile vile. Kitabu cha uzima. Nitajuaje nimeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Nataka nikupe mambo mawili yanayothibitisha jina lako liko mbinguni au bado. Niseme niachie hapo. Niseme niachie hapo. Wangapi wanatamani kusikia?
Mambo haya yanayoonyesha umeandikwa wapi? Yesu aliyasema. Mkono juu, sema amen. Sema amen. Jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo alijua ameokoka.